A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu twende tukaianze historia hii ya binti huyu ambaye ni binti mrembo mashallah, anayezidi kuwatesa wachawi mpaka hivi sasa mitaani. Ama kwa hakika leo tunakwenda kuanza sehemu ya kwanza, lakini naomba wewe ambaye bado hauja subscribe usiache kusubscribe. Siku moja nikiwa Kigogo Mwisho mwaka 2007 kwenye stendi ya daladala, nilimkuta msichana mdogo kabisa, umri wake ulikuwa ni kama miaka 14, lakini ilikuwa ni majira ya saa 6 za usiku. Nilimuuliza yule msichana, unafanya nini hapa usiku wote huu? Yule msichana akajibu akasema, sina pa kwenda shekhe. Nikamuuliza tena, unamaanisha nini kusema huna pa kwenda? Akajibu tena kwa kulia kilio cha kwikwi, yani ile hi hi hi, analia kilio cha kwikwi, ni kama vile mtu mwenye machungu fulani. Akasema, basi tu mimi ninaona kwa kuwa wewe ni shekhe, naomba basi nisaidie, maana mimi sina pa kwenda. Nikamwambia, kivipi yani huna pa kwenda? Asema, ni hapa unavyoniona ndipo nilipo, yani sijui naenda kulala wapi na kula wapi, sielewi chochote, yani nilivyo ndivyo nilivyo leo. Basi nikaona kumjaji sana, na hapa sio sehemu salama sana, pengine anaweza akadhurika, akadhuriwa, kuna mateja wahuni wavuta bangi maeneo haya. Basi nikamwambia twende nyumbani kwa lengo la kwenda kumhoji zaidi na kujua nini changamoto zake ili nizidi kutaka kumsaidia. Basi akaondoka na kuanza kunifuata yule binti, lakini nililazimika kwanza kupitia kwa mjumbe wa nyumba kumi, nikamjulisha hali ile, na mjumbe akaniambia nenda naye ila kesho tuonane insha Allah. Yani maana yake ni mjumbe wa sehemu ile ambapo nilipomkuta, ndipo ilibidi niongee na mjumbe ili nimchukue yule binti. Maana usichukue mtu tu kienyeji akaenda akakuletea shida huko, alafu ukashindwa kukosa kujua nini cha kufanya. Basi nikaondoka kuelekea nyumbani. Wakati huo nilikuwa nikiishi Mburahati karibu na msikiti wa Ngamiani kwa Sheikh Nasoro, yani Muhammad Nasoro. Basi tulienda naye nyumbani. Uzuri nilikuwa nimepanga vyumba vitatu na seble, kwa maana nilikuwa na chumba kimoja cha wageni. Na bahati nzuri siku hiyo kulikuwa kumepikwa chakula kizuri kabisa ambacho mara nyingi huwa kinapendwa, pikwa pilau safi kabisa na samaki ambao walikuwa wakitokea Morogoro, tena wale samaki wa minofu. Basi alhamdulillah tulifaidi samaki wetu pale na yule binti mashallah, mgeni wetu. Sasa wakati huo mimi nilikuwa ninaishi na mke wangu alhamdulillah, na alikuwa ni mwanamke mwenye subra sana katika kila jambo. Na mwanamke huyu nilimjenga kiimani mno, na kidini zaidi. Basi mke wangu ndiye aliyevunja ukimya wa kwanza na kuniuliza akisema, mume wangu, huyu msichana umemtoa wapi? Na je, ni ndugu yako? Nikamjibu kwa utulivu kabisa, hapana, ni mgeni wetu huyu, nimemkuta pale kituoni, hana pa kwenda, nikaamua kuja naye hapa. Je, nimekosea? Basi mke wangu akanitazama na kusema, hebu njoo kwanza chumbani tuzungumze. Maana akashindwa kusema lolote pale mbele ya yule binti, ikabidi aniite chumbani tuende tukasemezane. Baada ya kuingia chumbani, mke wangu akaniambia, ehe, umemwamini vipi? Pengine anaweza asiwe mtu mzuri. Nikamwambia mke wangu, hebu punguza kuwa mtabiri, hebu tumsaidie kwanza, na isitoshe ni binadamu mwenzetu huyu, nimemkuta katika mazingira ya ajabu, angeweza kudhuriwa, angeweza kupata shida, dhiki. Ningekuwa masulu mimi siku ya Kiyama, nilimkuta mtu na sikuweza kumsaidia kwa lolote wala chochote. Kwa hiyo sasa, hebu kwanza tumsaidie huyu binti, tumsaidie aondokane na stress zake, aondokane na zahma zake, shida zake. Alafu kisha baada ya hapo sasa ndipo tutaweza kujua huyu binti anatoka wapi, ni nani na ana shida gani. Lakini kwanza tuangalie utu na Uislamu wetu na dini yetu, tumsaidie. Basi baada ya hapo tukakubaliana na mke wangu. Usiku ule tulilala na asubuhi tuliamka mapema kabisa tukaswali swala ya alfajiri. Mke wangu akapika kifungua kinywa. Baada ya kunywa chai ndipo tukakaa chini na yule binti ili kujua kulikoni awepo mazingira yale kwa muda ule, wakati ule wa usiku. Hapo ndipo tulipokaa na yule binti ili kutaka kujua na kumhoji tukiwa tuko mimi na mke wangu. Basi mimi binafsi nikiwa na my wife nilimuuliza kwa upole kabisa, maana hata jina tulikuwa hatumjui. Nikamwambia, binti, unaitwa nani? Basi binti yule alinitazama kisha akajibu kwa sauti ya upole kabisa na aibu ya kuwa anaitwa Thuraya. Na mimi yule binti huku akisema, akiendelea kusema ya kwamba mimi ni Thuraya na nyumbani kwetu mimi Thuraya ni Kilwa. Kwa kumbe yule binti alikuwa jina lake anaitwa Thuraya, na binti yule kumbe hakuwa mkazi wa Dar es Salaam, japokuwa tumekutana Dar es Salaam maeneo ya Kigogo, lakini hapakuwa kwao. Kumbe nyumbani kwao asili kabisa ni Kilwa. Hii tunafundishwa ndugu zangu, tuwasaidie. Wastainu bisabri wassala, saidianeni katika kusubiri, katika mambo mbalimbali tusaidiane. Wastainu, saidianeni, lakini pia oneaneni huruma. Muhammadur Rasulullah, Muhammadi ni mtume wa Mungu. Walladhina ma'ahu, na wale ambao yuko pamoja nao, ashiddau ala alkuffari, wana nguvu juu ya makafiri. Ruhamau bainahum, hao maswahaba wanahurumiana wao kwa wao. Tarahum rukaa sujada, wanarukuu kwa pamoja, wanasujudu kwa pamoja. Yabtauna fadlan min Allah wa ridwan. Yote hiyo ni kwa sababu ya kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake. Hivyo hata sisi tunatakiwa tuishi, tule pamoja, tulale pamoja, tushirikiane katika kheri pamoja. Yote haya ni kwa ajili ya kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake. Hivyo tuliamua kupambana katika hali ya kumsaidia binti huyu, tukashikamana naye, tukalala naye pamoja nyumba moja, tukala naye pamoja na tukaamka naye pamoja. Yote haya ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu.
Sasa kwa hali kama hii, binti huyu akatuambia yeye anaitwa Thuraya na anatoka Kilwa. Sasa nini kilichoendelea baada ya kutueleza yeye ni Thuraya, ni binti kutoka Kilwa? Insha Allah tutaendelea katika sehemu ya pili, na sehemu ya pili usiache kuifuatilia kwa sababu ni sehemu nzuri sana na itakupa picha kamili huyu binti ni nani na alikuwa ni binti mwenye uwezo gani na alikuwa anafanya mambo gani na yapi na kwa nini tulimkuta muda ule nyakati za usiku kwa wakati huo. Inshallah kufikia hapo ni kuombe tu wewe mtazamaji wa chaneli yetu usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kushare na wenzako wakapata kujifunza hichi ambacho tumekuwa tukikifunza kila siku. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaruf Uncle K. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.